Na mashuka kama wafanyakazi na kama maadhimisho ya wiki iliyopita ya utumishi wa umma, tulifikiria tuangalie taasisi ya umma wenzetu ambao tunaishi nao karibu na tuone ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya kwa ajili ya wenzetu. Kwa hiyo tumenunua jumla ya mashuka haya yako 185 kwa ajili ya kusaidia hospitali yetu ya kanda hii inayoshughulika na magonjwa ya kina mama. Kwa hiyo tumekuja kwa niaba hiyo kukabidhi mashuka haya kwa niaba ya wafanyakazi wote wa tawi la Benki Kuu Mbeya, na tukuombe sasa utupokee. Ni kumbukumbu ya maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma ambayo ilifanyika wiki iliyopita. Lakini kwa sababu ya majukumu yalikuwa mengi tulishindwa kukabidhi kwa wakati huo. Kwa hiyo nikuombe kwa niaba ya mkurugenzi na wafanyakazi wa hospitali hii upokee mzigo huu. Asante, nakushukuru sana.
Tunashukuru kama hivi mnavyoona tuna wamama wengi wanaingia mahali hapa na kutoka na uzuri wake sisi na wagonjwa, yani wagonjwa wetu hata kama tukipata vifaa huwa havitoshelezi. Kwa hiyo mnapokuwa mnatukumbuka watu kama ninyi, tunashukuru sana. Mungu awakumbuke na nyinyi. Amina.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya, Dr. Mbwanji Godra, anawashukuru sana. Anawashukuru sana kwa ajili ya tukio hili na tendo hili la ukarimu ambao mmeweza kufanya katika hospitali yetu ya kanda. Si taasisi nyingi sana zinakumbuka kwamba zina wajibu wa kuhudumia jamii kama mlivyofanya. Kwa hiyo tushukuru sana kwanza kama hospitali na kama wafanyakazi kwamba mmetambua mchango wetu ambao tunautoa katika kuwahudumia wagonjwa na hasa hao wakina mama na watoto wachanga, na kwa hiyo mmeungana na sisi katika kutoa hiyo huduma. Ni kweli sisi wataalamu tunatibu na kuwahudumia moja kwa moja, lakini tukiwa na watu kama nyie ambao sasa mnatusupport katika vifaa tiba na vitendea kazi vingine vya kutolea huduma, sisi tunafarijika sana na mnafanya huduma yetu iwe bora na mnaongeza hari ya ufanyaji kazi, tukijua kwamba tuna watu ambao wako nyuma yetu katika huduma tunazozitoa. Kwa hiyo mchango huu wenu mlioutoa kama Benki Kuu kanda ya Mbeya umekuwa faraja, na mimi niseme tu kwa niaba ya hawa wagonjwa ambao wanatumia haya mashuka, lakini sio kwa hao tu, na kwetu sisi wanaotoa huduma hospitali kwa ujumla, lakini na serikali ambayo inafanya jitihada za kujaribu kutoa hizi huduma. Kwa hiyo pokeeni shukrani na pongezi zetu, lakini pia tusaidieni kupeleka shukrani zetu kwa wafanyakazi wenzenu na kwa Benki Kuu kanda ya Mbeya, lakini pia na Benki Kuu kwa ujumla, kwamba tumepokea msaada huu kwa faraja kubwa, na tunapenda kuendelea kuomba kwamba ushirikiano huu uliopo kati ya mliouonyesha baina yenu na sisi uendelee. Na sisi tunajisikia kupendelewa kwa sababu taasisi ya umma sio sisi peke yetu. Mngeamua kwenda sehemu nyingine, na sisi sio makaribu tulio karibu yenu peke yenu. Lakini tunashukuru sana kwamba mmetujali, mmetuthamini, mkaja kutuona na huu msaada. Asanteni sana. Asante.